Maandamano yamezuka nchini Syria kufuatia tukio la kuchoma moto kwa mti wa Christmas na kusababisha wito wa mamlaka mpya za Kiislamu kuchukua hatua za kulinda wachache wa kidini. Video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii imeonyesha mti huo ukiwa unawaka moto katika uwanja mkuu wa Suqaylabiyah, mji wenye idadi kubwa ya Wakristo katikati mwa Syria. Hayat Tahrir al-Sham HTS, kundi kuu la Kiislamu lililoongoza mapinduzi yaliyomwondoa madarakani Rais Bashar al-Assad, limesema wapiganaji wa kigeni wametiwa mbaroni kuhusiana na tukio hilo. Wawakilishi wa HTS wameahidi kulinda haki na uhuru wa wachache wa kidini na kikabila nchini Syria. Waandamanaji walimiminika mitaani kote nchini humo kupitia Damascus na Suqaylabiyah katika jimbo la Hama. Picha kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha wapiganaji wawili waliovaa barakoa wakichoma moto mti wa Christmas usiku mmoja kabla ya Wakristo nchini Syria kuadhimisha sikukuu ya Christmas. Video ya matokeo ya tukio hilo ilionyesha kiongozi wa kidini kutoka kundi la waasi wa HTS akiwahakikishia umati uliokusanyika katika mji huo kwamba mti huo utatengenezwa kabla ya asubuhi. Mwanaume huyo kisha aliinua msalaba kuonesha mshikamano, jambo ambalo kwa kawaida wahafidhina wa Kiislamu wasingelifanya. Jumanne, waandamanaji zaidi walimiminika mitaani kulaani tukio hilo la kuchoma moto. Katika mtaa wa Bab Tuma huko Damascus, waandamanaji walibeba msalaba na bendera za Syria wakisema, tutatoa nafsi zetu kwa ajili ya msalaba wetu. Ikiwa hatutoruhusiwa kuishi imani yetu ya Kikristo katika nchi yetu kama tulivyokuwa tukiishi, basi hatuna nafasi hapa tena, alisema mwandamanaji mmoja aitwaye Georges kwa shirika la habari la AFP. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.